Radhi kwanza bosi Mnubi kwa matatizo yote yaliyojitokea, kwa sababu kuja kuangalia Lami ni kijana ambaye aliniaminisha ni mfanyaji kazi mahiri. Hata mimi naniuma kwa kitu ambacho alichokifanya. Imani nimejaribu kutanguza thamani ili uweze kunisamehe, kwa sababu kuja kuangalia naamini unaniamini, na imani ukaamua nikutafutie dereva, kwa sababu hapo awali aliweza kunifuata akaniambia, Bro Ndeka, naomba nitafutie kazi katika ofisi yenu. Nikamwambia katika ofisi yetu sisi imejaa, kwa mimi nitakutafutia kazi badala hii ambayo unahitaji katika ofisi yetu. Akaniambia sawa. Nikamwambia kuna bosi ambaye anatafuta dereva taxi wa kuweza kumpeleka sehemu tofauti tofauti mwanae, ndo ambacho nitachokusaidia ili uweze kwenda kufanya kazi katika eneo ile. Akaniambia hakuna shida. Nikaa nimemtafutia nini location. Nikamwambia hakuna shida. Ema nikaweza kukuunganisha na wewe ili aweze kuja kufanya kazi. Naomba niwe radhi.
Halo? Dakika mbili nitakupigia na kikao kidogo. Okay. Unajua Ndeka, sijui hata nizungumze nini. Na nilikueleza kila kitu. Yaani hakuna kitu ambacho wewe hujui. Na mpaka aina ya dereva ambaye mimi nilikuwa namtaka pia nimekueleza. Lakini nashangaa unaniletea kijana Ndeka. Hii imenisikitisha sana, kwa sababu mtu ulioniletea ni moja kati amekuja kuharibu kabisa mfumo mzima wa familia yangu. Na unajua kabisa mimi binti yangu ndo jicho langu. Ndeka, umemtoa wapi yule? Eh? Yaani kijana amekosa hata maadili, hana. Nilimuelekeza kila kitu, kila namna ya kufanya nilimuelekeza. Lakini ameenda kinyume kabisa na makubaliano. Yaani ameamua kutembea na binti yangu mimi. Binti yangu mimi, Malaika Ndeka. Hii imeniumiza sana.
Emani,
Imeniumiza sana. Na sijaishia tu hapo. Yule kijana hapa nimeshamtimua. Nimeshamtimua na nimemfukuza kazi na kuonya. Endapo utaniletea tena kijana wa namna ile, Ndeka, nitakufunga.
ya nakuelewa bosi Mnubi. Maana hapo awali nikaomba thamani ili uweze kunisamehe, kwa sababu natambua unajua udhaifu wangu wa kila mmoja ambaye ananiona hapa mtaani. Yote sababu wewe ndio umeniheshimisha. Ema nikakuomba samahani kwa sababu kuja kuangalia ni kijana ambaye nilikuwa namuona mpole sana. Alijaribu kunishawishi mimi kuniomba kazi, nikaona nikuunganishe naye, ila tayari ndo kashaharibu. Ila anyway, tuachane na yote hayo. Mimi nitakaa naye chini na kumwelekeza jinsi ilivyotokea ili aweze kuacha upumbavu ambao aliofanya. Bosi Mnubi, na kuaminisha kwa mara nyingine, naomba msamehe arudi kazini.
Eh? Hivi Ndeka, una akili wewe? Wewe una akili kweli? Yaani unasemaje? Yaani mimi nimsamehe Lami arudi kazini? Sasa naona Ndeka hichi kikao kama kinakaribia kukushinda.
Amna bosi, tusifikie huko. Ili jambo nitaliweka sawa.
Stop. Kauli yangu ni moja. Nimeshamfukuza kazi, simuhitaji tena hapa. Kuwa makini na watu unaoniletea. Ndeka, Tunaheshimiana sana. Kumbuka hata wewe upo pale kazini kwa dhamana yangu mimi. Sijui kama unalikumbuka hilo.
Nalielewa bosi.
Sasa usitaki kuvuka mipaka ukanikosea zaidi. Tafadhali naomba tuishie hapa. Unaweza ukaenda.
Basi hakuna shida.
Kila la heri.
Talifanyia kazi. Acha mimi nikuache.
Sawa. Shenzi kabisa. Yaani ananiletea kijana. Ananiletea mimi kijana ambaye yani familia yangu mimi. Anaharibu familia yangu mimi. Halafu eti from nowhere anasema eti nimsamehe.
Lami, mimi nimekuita maeneo haya. Nakumbuka siku hii unaikumbuka, ambayo ilikuwa maeneo kama haya. Sababu maeneo haya ndio ambayo wewe ulinifuata. Na ulinifuata ukaniambia Ndeka, nahitaji nipate kazi. Nikakwambia katika ofisi yetu kazi zimeisha. Kiufupi ofisi imejaa. Nikaweza kukufanyia mpango sehemu nyingine ili uweze kupata kazi. Ila kaka, umepata kazi, umefanya mambo ya kipumbavu ya kijinga, sikutegemea kabisa. Labda wewe unafanya mambo ya kipumbavu kama hayo kweli? Wakati yule bosi mimi ananiamini zaidi ya kuniamini. Na nikaona ni mtu gani ambaye nimpeleke ili aweze kufanya kazi pale kwa yule bosi. Nikaona si vinginevyo ni kutafuta yule ndugu yangu. Yeye unaenda kufanya, unafika pale unafanya mambo ya kishenzi ya kipumbavu ambayo sikutegemea kabisa kaka. Hivi Lami, unaweza kutembea na yule binti wa yule bosi? Yaani ungekuwa unajua Lami ambayo ilionikuta leo, lazima usingefanya upumbavu kama huo. Kwa sababu bosi yule kanitolea maneno ya shiti, kanitoa vyeo vyote yani. Lami, niliweza kukwambia ukifika pale nenda kafanye kitu kilichokupeleka. Kafanye kazi, jitume ili uweze kupata riziki. Sasa leo kaka, tayari unafukuzwa kazi. Unafikiri utaishije na shemeji? Nazidi kupagawa. Lami, sikutegemea kama ungeweza kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo. Sasa unafikiri yule bosi mimi ndo kanisababisha nimefika hadi pale nilipo ofisini. Akinifanyia fiti na mimi nikatoka pale. Kwa sababu atakuja kujumlisha, inaonekana mimi namletea vijana kumharibia mwanae. Kaka, umepewa gari ya kumuendesha tu mwanae, sio kazi nyingine. Yaani kumpeleka sehemu site, unampeleka unamrudisha. Umeona kazi, si ndio? Unataka kazi gani? Isitoshe unatembea na mwanae Lami. Sijategemea. Kitu gani kimekusibu hadi unafanya mambo ya kipumbavu kama haya? Lami, kitu gani kimekusibu hadi unafanya mambo ya kipumbavu kama haya?
Unajua kaka, kilichotokea pale hata mimi mwenyewe sielewi. Ila mimi naamini kila kitu kinachotokea kinakuwa kina sababu. Labda tu nikwambie ukweli, na sioni kama kuna sababu yote ya mimi kukudanganya. Yule mtoto alivyoniona kwa mara ya kwanza tu, yeye mwenyewe alitokea kunipenda. Na aliweza kuniingiza kwenye mtego ambao kaka, hata kama ningeweza kutoka, sidhani. Kwa sababu kaniingiza kwenye mitego yote kaka, na ameweza kuninasa. Kikweli yule mwanamke aliweza kunionyesha hisia zake tu mara ghafla, na mimi nikajikuta nimeingia ndani ya hisia za moyo wake. Na mioyo yetu miwili kaka ilitokea kupendana sana. Kwa hiyo nafasi ya mapenzi yetu ndio iliyopelekea mpaka mimi leo hii nakosa kazi. Leo hii bosi ananiambia nisikanyage pale. Lakini yote ni sawa na sioni kama kuna sababu ya mimi kuweza kukuelezea haya yote. Kikubwa mimi naomba nikuombe msamaha kwa yote yaliyotokea. Mimi naamini katika namna moja au nyingine nitakuwa nimekuwa katika nafasi mbaya sana, na kuna kitu ambacho nitakuwa nimekupunguzia kwa bosi wako. Kwa hiyo kaka, mimi naomba unisamehe sana. Mimi naamini hata yeye mwenyewe anaweza akatafakari pia akanifikiria, labda akaona kuna sababu ya mimi kuweza kunirudisha nifanye kazi. Kwa sababu sawa, mimi nimeshateleza kaka, makosa na kwetu si binadamu na wala hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo mimi naamini kama nikipewa nafasi nyingine tena I can perform. Japo wanasema kwamba mapenzi hakuna anayeweza kuyazuia. Kiukweli Hisia zangu kwa mtoto wa bosi bado zipo. Na ukifikiria mambo yote anayonifanyia mwanamke ambaye naishi naye pale nyumbani kaka, yananiumiza sana. Kwa yule mwanamke alitokea kuna hisia zangu mara ghafla aliponiona tu. Anyway kaka, mimi naomba niombe msamaha. Nipate nafasi nyingine tu ya kuweza kurudi pale kazini kaka.
Lami, unafikiri hata kama mimi nikimfuata nikamwambia kwamba unaomba samahani urudi kazini, unafikiri atanielewa? Hawezi kunielewa Lami, kwa sababu ni upumbavu uliofanya. At least ungefanya makosa yote, sio kutembea na mwanae na kuja kumwangalia yule ndo mwanae pekee anayemtegemea. Yule bosi, labda nikwambie tu, ungekaa naye vizuri kaka, usingekuwa katika hali hiyo. Angalia sasa hivi hali ulionayo, umekuwa ni mtu ambaye una huzuni, unaongea kwa upole. Wakati ungetulia pale, ungekuwa ni mtu ambaye ungerelax, ungeishi vyema kabisa. Pia unafika pale unafanya upumbavu. Okay, sawa. Mimi naweza nikamfuata nikamwomba aweze kukusamehe. Ila Lami, nakwambia kitu kimoja. Acha mimi niondoke. Tajua nafanyaje ili uweze kupata kazi. Ila huo upumbavu uliofanya usije kujirudia tena. Acha mimi nikuache. Ila zingatia hicho nimechokwambia. La sivyo kaka, hata mimi pia nitakukataa. Kwa sababu unafanya upumbavu.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa. Naomba nisaidie juu ya hilo ndugu yangu, maana sina namna nyingine yote ya kufanya kwa sasa.
Unaweza kuzulika kwa ujinga wako.
Karibu.
Asante. Sasa hivi.
Salama.
Shikamoo.
Mara. Mbona umechelewa sana Tausi? Saa hizi ndo unafika kazini kweli?
Samahani bosi, nilikuwa namalizia kazi nyumbani.
Oh. Sawa. Nimekuelewa. Ila next time jitahidi kuwahi, kwa sababu hii nyumba hapa inahitaji kufanyiwa usafi. Sasa unapochelewa hivi, utafanya saa ngapi, utapika saa ngapi? Huoni kama unajilimbikizia majukumu? Hichi kitu kisijirudie tena. Umenielewa Tausi? Maana nimefika hapa nimeanza kuita kama mwehu, kumbe haupo ndani.
Lakini samahani. Mimi nilikuwa namalizia kazi nyumbani, nilikuwa nafua. Ndio maana nimechelewa.
Okay.
Utanisamehe.
Nimeshakusikia. Halafu kitu kingine, huu utaratibu umeanza lini? Hivi. Yaani nyumbani kwangu mimi unanivalia hivi kweli? Eh? Yaani unashindwa hata kuelewa kama hapa nina mtoto mimi. Isije ikawa wewe ndo unamfundisha tabia chafu mwanangu. Tausi, nikigundua hicho kitu. He. Kaendelee na majukumu yako. Tausi, mimi natoka mara moja.
Bye.
Naenda huko kwenye biashara zangu. Malaika amepata chakula cha mchana?
Hapana bosi. Malaika ni mgumu sana kula. Yaani yeye muda wote mtu tu wa mawazo. Hata sijui ana shida gani. Nimemlazimisha kula hajala.
Okay, sawa. Nakuomba sana msimamie kwenye swala la kula. Alafu haya mengine yote nitazungumza naye mimi nikirudi.
Sawa, kwa hilo sijali. Nitamsimamia.
Haya, mbaki salama.
Haya, baadaye.